Uponyaji ilikuwa ni shida kabla ya Yesu kuja duniani. Habari za uponyaji ilikuwa ni shida hata katika jamii ya enzi zile, mtu akiugua ilikuwa ni shida. Hata katika jamii ya enzi zile, mtu akiugua ilikuwa ni shida. Tunaposoma neno la Mungu tunamuona Naamani, jemedali wa Shamu, tunamuona Naamani. Tunaposoma neno la Mungu tunamuona Naamani, jemedali wa Shamu, tunamuona Naamani. Naamani alikuwa na ukoma, alihangaika sana kupata dawa ya ukoma. Naamani alikuwa na ukoma, alihangaika sana kupata dawa ya ukoma.
Basi Naamani akapanda farasi wake na magari yake yote, akaenda kwa nabii Elisha. Basi Naamani akapanda farasi wake na magari yake yote, akaenda kwa nabii Elisha. Akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha akihitaji msaada apone ukoma. Akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha akihitaji msaada apone ukoma. Naye Elisha akamwambia, enenda ukaoge mara saba Yordani, nawe utapona. Naye Elisha akamwambia, enenda ukaoge mara saba Yordani, nawe utapona.
Ndipo Naamani alienda akajichovya mara saba Yordani. Ndipo Naamani alienda akajichovya mara saba Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu Elisha, sawasawa na neno la unabii, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu Elisha, sawasawa na neno la unabii. Naye Naamani alipona, nyama ya mwili wake ikawa kama mtoto mchanga. Naye Naamani alipona, nyama ya mwili wake ikawa kama mtoto mchanga. Mto Yordani, Yordani ulitumika kuwa sehemu ya utakaso. Mto Yordani, Yordani ulitumika kuwa sehemu